Chukua maneno yangu ninayokuambia. Ligi kuu msimu unaokuja Yanga ni bingwa tena.
Tutarajia kumuona Nabi akija na kocha Cedric Kaze ambaye mara nyingi amekuwa akiendana naye kwenye timu mbalimbali.
Sidhani kama raundi hii atakuja naye. Sidhani kama wakati huu tena atakuja naye.
Kwa uhakika kuna asilimia zaidi ya 60 kwamba Nabi huenda tukamuona pale Yanga.
60 ni chache, weka 70 mpaka 80. Yaani kwa namna ambavyo mazungumzo yanaenda, Nabi haizi kumchomolea Yanga. Labda Yanga waamue tu katikati ya safari wapate option iliyo bora zaidi ya Nabi.
Lakini si alikacha Yanga.
Aliondoka Yanga kwa sababu alikuwa anataka kupata kilicho bora zaidi, akiamini kwamba tayari ameshakuwa.
Sasa
Yanga ndio imemkuza Nabi kwenye mpira wa Afrika.
Sasa nini kinamrejesha?
Anakuja kutafuta kilicho bora zaidi
Sio kwamba ameshuka anakuja kutafuta kupanda tena.
ili apande tena na apande na klabu.
Nakumbuka Nasri Nabi alionekana bora zaidi baada ya uwepo wa Fiston Kalala Mayele. Hauoni kana kwamba huenda ikamkuta wakati mgumu kwa sababu Yanga haina mshambuliaji karibia kama ya Mayele kwa hivi sasa?
Timu gani inaongoza kufunga magoli mengi katika ligi kuu?
Yanga.
Yanga.
Timu gani ambayo imefungwa magoli machache ligi kuu?
Yanga.
Timu gani ambayo ina mgawanyiko wa wachezaji ambao wamefunga magoli mengi?
Ni Yanga pia.
Nabi anayekuja anakuja kuikuta Yanga bora kuliko aliyoiacha.
Lakini tambua kwamba Nabi ni
Kwa sababu Nabi alikuwa ni mtu wa kumtegemea striker anayesimama mbele kama Mayele, sio?
Na Nabi anategemea mshambuliaji mmoja mara nyingi.
Dube yupo, Depo yupo, Mzize atakuwa amepona, Mwanengo yupo, Edmund John yupo. Hayo yote ni machaguzi. Okello Alan Star Boy mweusi yupo, Pacome Pedro Zouzoua yupo. Kwa hiyo ana machaguzi mengi sana. Na bado ukumbuke Yanga inakwenda kufanya usajili bora kwa wachezaji wa ndani ambao wapo.
Kama
Idi Suleiman Nado, kuna maneno yanasema kwamba Chobwedo anataka kwenda kusaini Yanga.
Chobwedo sasa Simba mkataba wao.
Ni mawazo yenu tu. Chobwedo ni mchezaji wa TRA mpaka tunapozungumza hivi sasa.
Lakini kwa mujibu wa taarifa kisha saini mkataba wa awali na Simba.
Msimu wa mwaka juzi Kagoma alikuwa na mkataba wa awali na Yanga, hakuwa nao.
Alikuwa nao.
Sasa hivi anacheza wapi?
Simba.
Kwa hiyo usitishwe na hii mikataba ya awali.